Serikali. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Na tusalie katika masuala ya elimu. Ni afueni kwa shule za elimu mbadala maarufu Apbet ambazo ziliwasilisha ombi mbele ya bunge kwenye kamati ya elimu wakitaka kutambulika kisheria na kibarua wanachokitoa kwa sekta ya elimu nchini. Hoja hiyo sasa imeingia awamu ya kupata maoni kutoka kwa wananchi kabla ya kuwasilishwa bungeni kama mswada na wabunge kujadili. Kulingana na waandishi suala hilo, kumekuwa pia na vikwazo katika jitihada za kusajili shule hizo kisheria, huku mwenyekiti wa kamati ya elimu katika bunge la kitaifa Julius Melly akisisitiza kwamba kamati yake itaangazia suala hilo.
Tumeongea tu general about Apbet. Sisi tunaipenda, tunawashukuru kwa sababu like Kamukunji where there is no public school. Imagine if you are not there to step into the gap, what will happen? Are you getting that? And many of you have stepped into the gap where there are no, the either public schools are very far apart, they are congested, or they are not there. All that you put across, we shall actually have them in the bill, improve the bill, and make the bill better. Is it? And two, we'll also have guidelines on how you run your schools. What do you need to run an Apbet school so that you have what we call self-regulations, is it?
The first thing tutafanya pale ni kuhakikisha Apbet schools are recognized.
Ministry of Education officials, if they can as well understand us and they stop calling us quacks, because we are equally trained. I have a TS number I can produce, but my passion was in the Apbet school. Why should we be termed as quacks by the sub-county directors of education?
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate tama la maji. Nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Usiende mbali.